Waswahili wanasema kwamba ambaye hayupo na lake alipo. Sasa msemo huu unaenda kujidhihirisha kwa Paula baada ya taarifa kuweza kusambaa kwamba Fahyvanny pamoja na Rayvanny wamerudiana, na taarifa ambayo tunapatiwa ni kwamba mahaba ni mazito kabisa. Kwa hiyo huko aliko Paula inabidi tu afunge zikaze. Dada wa taifa Mange Kimambi ametuletea habari, na kama ambavyo unajua Mange wanasema siku zote huwa akoseagi. Mange anasema kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny wamerudiana, na kwa kile ambacho amekiandika Mange anasema mchana wa tarehe 3 mwezi wa 11 walikuwa wote katika ile hoteli ya Rayvanny ambayo inaitwa Havana wakipata chakula cha mchana, jambo ambalo watu wengi ni kama wameliunga mkono, kwa sababu inasemekana kuna baadhi ya watu ambao wamewaona ingawa wametuangusha hawajawapiga picha ili tuweze kupata uthibitisho wa kweli kweli. Wacha nikusomee kile ambacho dada wa taifa Mange Kimambi amekiandika ili tuweze kwenda sawa na sakata hili la mpira kurudi kwa kipa. Yes, tunaweza tukazungumza kwa lugha hiyo kwamba Rayvanny ameamua kurejea kwa mwandani wake. Kupitia Instagram page ya dada wa taifa Mange Kimambi aliposti picha ya Rayvanny pamoja na Fahyma na kuandika kwamba leo lunch time walikuwa pamoja Havana, wakakaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Kwa kifupi wamerudiana, ila Fahyma kapewa downgrade from main chick to side chick. Yaani yeye nao ndo anafichwa, Paula ndio main. By the way, na hiyo Havana sio ya Rayvanny, ni ya Mkenya. Yeye analipwa ili watumie jina lake kuikuza, hana hata share moja. Wakenya wana akili sana, wametujua Watanzania watu wa kiki, so na wao wanafungua biashara, wanatutegea vihela vidogo, then wanatembea na kiki za wabongo. Msiniulize nimetoa wapi, mkiniuliza sana mpaka owner kamili wa Havana nitamtaja kwa majina kamili mpaka kabila lake huko Kenya. Akaendelea kuandika kwamba watu wake wa app ile ya Mange Kimambi wanamchelewesha. Hii habari tungeikuta kwenye app yake huko, ndicho ambacho alikiandika kwa hapo chini. Lakini ujumbe wa dada wa taifa Mange Kimambi mwanzoni kabisa anasema lunchtime walikuwa Havana na walikaa kabisa VIP. Hawakutaka kujichanganya na watu wengine ili watu labda wangewapiga picha au watu wangeanza kuwarekodi video, ndio maana wakaamua kukaa VIP. Lakini kwa mujibu wa Mange anasema walikuwa wakipeana mabusu kama yote, na anasema kifupi ni kwamba wamerudiana, na huo ndio ukweli ambao unaonekana ni kwamba wamerudiana. Na anasema kwamba sasa hivi ingawa Fahyma ameshushwa daraja, yani ametoka kuwa mmiliki yule ambaye anafahamika, amekuwa mtu wa kufichwa fichwa. Kwa hiyo ataendelea kupostiwa Paula, lakini Fahyma atakuwa yeye ni wachobingo, Waswahili wanasema hivyo. Yani ni mtu fulani ambaye hata kama wanakuwa pamoja nini, lakini hakuna zile picha kama zamani ambazo walikuwa wakiposti. Hii ni kwa sababu bado Rayvanny hajaachana na Paula rasmi. Kwa hiyo Fahyma kama akizidisha mambo akamnogesha kwa mahaba mazito mazito, basi Paula atakuja aachwe kabisa. Hii kitu nilikwambia toka tu Paula alivyoenda shule, nilikwambia kabisa mapenzi ya mbali ni tunazungumzaga tu ukweli, wanasema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka. Paula yuko huko nchi za watu mbali kabisa, mpaka Rayvanny akamfuate, atamfuata sangapi? Na tuzungumze tu ukweli, sio tu kwa sababu Rayvanny ni msanii, lakini ndugu zetu upande wa kiume wameumbwa na matamanio, ni tofauti na wanawake. Unajua mwanamke anaweza kakaa akamsubiri mtu hata mwaka, ingawa na hao ni wale wanawake wa zamani, watu wanasemaga hivyo, na hata kama bado wapo ni wachache sana. Lakini kitendo cha Rayvanny akae amsubirigi tu Paula aje lini mpaka aje amalize masomo. Huku nyuma kuna mwanamke ambaye amekuwa akifanya media tour kila siku, anasema bado anampenda, bado anamhitaji katika maisha yake, anamzungumzia kila siku. Unadhani huyu Rayvanny hana akili ya kujiongeza kwamba mbona Fahyma bado anaonyesha ananipenda na anaendelea kufanya media tour zake kila siku, anasema ananipenda, kwa nini nisijiweke hapa? Kwa sababu Fahyma ni mzazi mwenzangu, hata ikitokea wakatuona watu wakimpelekea maneno Paula, nitamjibu kwamba tulikuwa tumemtoa mtoto out au tulikuwa hivi na hivi, kwa sababu Kwa mujibu wa Fahyma alisema bado hawajafikia hatua ya kuanza kununiana kabisa, kwa sababu wana muda ambao huwa wanaupata kwa ajili ya kukaa na mtoto, wanafurahi pamoja. Na akasema adui wa Rayvanny ni adui yake, hawezi kukubali kuona mtu anamsema vibaya au anapigana na Rayvanny na akamuunga mkono yule mtu. Hapo ndipo ambapo watu walienda wanapigia mstari, na tuliona hata kauli ya meneja wa Fahyma, alisema Fahyma, mbona hutaki kumove on? Akasema Fahyma bado anampenda Rayvanny na anadhani Rayvanny bado ni mwanaume wa maisha yake, yani anamhitaji pia bado katika maisha yake, jambo ambalo kwa Rayvanny alisha move on, aliongea vile meneja wake. Lakini katika ile interview ambayo Fahyma alifanya, big shout out kwa Diva the Boss kwenye kipindi chake cha Lavidavi, alizungumza mambo mengi sana na alisema bado anampenda Rayvanny. Yani yametokea yote, sijui Paula, sijui nani, lakini upendo wake kwa Rayvanny hauwezi kufutika. Na hichi ndicho ambacho kimefanya hata watu hawajashangaa taarifa ya Mange Kimambi, kwa sababu wanajua Fahyma alishadhihirishia umma kwamba bado anampenda Rayvanny na anamhitaji katika maisha yake. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea si kitu kipya sana, ingawa ni habari ambayo imeshtusha baadhi ya watu, kwa sababu wanaamini Paula alikwisha shika kabisa, yani alikwisha shikilia umiliki na alisema hawezi kutoa nafasi. Sasa jambo la Fahyma linakujaje? Watu wanasema Mange unamlaza vibaya mtoto wa watu huko aliko, kwa sababu ni habari ambayo itamuumiza sana, hawezi kuifurahia hata kidogo. Kwa hiyo lazima atakuwa ameumia. Kwa hiyo ulichokifanya Mange, kwa wengine inaweza kuwa ni furaha sababu wanaona ni kawaida, lakini kwa Paula itakuwa imemuumiza, hata kwa Kajala pia. Lakini hicho ndicho ambacho alikiandika dada wa taifa Mange Kimambi kwa ajili ya kutujuza kwamba Rayvanny na Fahyma wamerudiana. Kuna ile video ilikuwa ina trend katika mitandao siku chache zilizopita huko nyuma, kitanda kikaa kinafanana, na Fahyma alikuja akaitolea ufafanuzi akasema ni vitanda tofauti, kwa hiyo hawajarudiana. Lakini kwa hichi ambacho kinaendelea inaonekana ni kweli wamerudiana. Watu wengi sana ambao walidrop comment zao katika ile post ya Mange Kimambi, na wengi wao ni kama walikuwa wakimshangaa Fahyma. Wacha tupite na baadhi ya comment. Kuna huyu alicomment akasema kwamba sijawahi kumwamini Mange, ila kwa hili naamini, maana nimekusanya dot za interview ya Lavidavi na nimegundua huyu Fahyma ni kiazi. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba nilijua tu Ray hawezi kumwacha Fahyma, kama namuona Paula anashtaki kwa Juma Lokole. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Fahyma alivyo mzuri, unadhani Vani anaweza kuchomoa kweli? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba wazazi hawaachani, ila sisi wanawake unaonyeshwa kabisa nina mwingine na bado unarudia matapishi pale pale. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba na huyo Fahyma hajielewi, njaa hizi. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba pamoja na uzee wangu huu ila bado sijakubali kudhalilika na kurudia matapishi. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hivyo ndivyo inavyotakiwa, safi Fahyvanny, hakuna kumove on, pambania penzi lako mpaka afe mtu, safi sana. Huyu alikuwa akimuunga mkono Fahyma. Na kuna mwingine alicomment akasema kwamba mmiliki wa hiyo Havana anaitwa Alfred Mutua, ni mwanasiasa kutoka huko nchini Kenya, ndiye mmiliki wa Havana. Nadhani uliona kile alichokiandika Mange, alielezea kwamba Havana sio ya Rayvanny na kuna mmiliki wa hiyo Havana, na akasema kwamba anaweza kumtaja mpaka mmiliki. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza wameanza kumtaja. Sijajua hilo lina ukweli kiasi gani, lakini hizo ni baadhi ya comment watu walikuwa wakitaja kuhusiana na huyo mmiliki wa hiyo hoteli ya Havana. Lakini tukirejea katika story kabisa, unaambiwa mpira umerudi kwa kipa. Vipi kuhusiana na hali ya Paula huko aliko, atakavyoanza kuja kuposti kuhusiana na Insta story, kumpiga vijembe Fahyma sijui nini, lakini yote tayari Fahyma amesharejesha mpira wake. Ameanza kufichwa fichwa, lakini mwisho siku tutaanza kuona zile photoshoot akifanya za wazi kabisa, na mwisho siku watakuja kupostiana kabisa. We endelea kukaa hapa hapa na YouTube channel yetu ya Bora Media, utazidi kuyapata yote kupitia Bora Media. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Kwa heri.